Inamalizwa na madhabahu.
Amen.
Na wale watu unapoongea na wao hawataki kuinua madhabahu ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kile kitatusaidia ni kujitolea na kuinua madhabahu ya Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana alikaa pale, yani Elikana anamuuliza ni nini wewe? Alikuwa anaitwa Elikana.
Mm.
Eli.
Eli.
Yaani nabii Eli anamuuliza shida yako ni gani? Utalewa pombe mpaka lini mama? Utakunywa bia mpaka lini? Naye mama ako katika madhabahu ya Bwana anaendelea kusema riakatolobozata reketekatakolakasata, anasema madhabahu niliyowekewa ya kuwa tasa lazima ivunjike, naye anadhani amelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame ulewe na Roho Mtakatifu, ujiweke katika madhabahu ya Bwana, ukatae hali waliokufungilia, maana haukuzaliwa uwe masikini, haukuzaliwa uwe tasa, haukuzaliwa ukose mume, haukuzaliwa uwe na maisha ya taabu.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tukae kwa maombi na tumwabudu. Taka kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Unapotembea unakaa tu katika roho, unasema rikatalabozata reketeketeboza nelekatabozo tokotoko. Praise the name of the Lord. Yaani roho anakuweza unapotembea katika mambo yao, wanapokuitia hizo sikukuu, unapofika unasema madhabahu ya Bwana ikajulikane leo Mungu atakaye jibu na moto ndiye tutakaye mwabudu. Tuache kutembea na nguvu za nyama na mwili. Bwana asifiwe. Tutamalizwa na shetani. Bwana asifiwe. Na mimi raundi hii natetea wachungaji maana wamechoka sana. Yaani wamechoka kuombea watu. Hapa kuna mtu anakujanga altar call kila Sunday. Wakiitwa watu wa mahitaji kila Sunday amefika hapa. Analia. Analia ni kama hata wailia tena. Bwana asifiwe. Analia yani yake yote. Si kupenda kwake. Uhitaji kulia tena mama. Uhitaji kulia tena baba. Unahitaji uinue madhabahu ya Bwana. Gharimika na huo mfuko wako uinue madhabahu. Useme madhabahu hii nimeyainua. Biblia imesema Ana alikuwa anapewa sadaka kubwa kushinda ya Penina. Bwana asifiwe sana. Hatutaki sadaka Krismasi.
Yes.
Tunataka msaidike.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki kukula kuku. Tunataka msaidike, mkaone Mungu katika maisha yenu.
Yes.
Watoto wenu wanateseka maana nyinyi wenyewe mumeshindwa kuinua madhabahu ya Bwana.
Yes.
Unasema ule mtoto wangu ni mjinga kwa darasa, hapitangi mtihani. Mtoto si mjinga, ni madhabahu inamfuruta. Maana mwenye kujenga ile madhabahu ana renew kila mwaka. Nawe umekaa, ukipata 100 yako unakula, ukipata ngiri moja unasema sitoi fungu la 10 ili ninateremusha nyama leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaendelea kukula nyama, unakula nyama, unakuja katikati ya wiki hapa, unaanza kulialia, unalia nini? Unalia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Gharimika. Wakati Joshua alijenga ile madhabahu, aliwaita wakatoa sadaka pamoja ya amani na wakatangaza makuu ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakatangaza. Unaweza wewe mwenyewe ukatambiria maisha yako. Wacha kungoja kutabiriwa. Unaenda kutafuta nani akutabirie? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngoja kutafuta Bwana ndio kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguza mwenzako muulize anaendanga wapi katikati ya wiki. Watu wameingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wameingia mahali. Kuna mahali watu wanaendanga katikati ya wiki. Wewe huwezi jua. Unajua uko hapa wanakuja unaona watu ni watakatifu. Wewe huwezi jua reverend. Hao watu ukiwafunguliwa mahali wanaendanga, hata Sunday huwezi waombea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mmoja unawekelewa mkono kila Sunday, hauhitaji kuwekelewa mkono, unahitaji uinue madhabahu ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muinue madhabahu ya Bwana. Hiyo kuolewa unalia umekosa mume, wewe si sura mbaya, wewe ni sura nzuri. Madhabahu ndio inakufuta nyuma.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapitisha umri wa kuolewa, umepitisha kabisa, unakaribia nyanya yako. Bwana asifiwe. Ni madhabahu.
Amen.
Alafu unaanza kurukaruka huku, unarukaruka, unaenda wapi? Unahitaji uinue madhabahu wewe mwenyewe na ukatae. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kwenu kuna madhabahu ya watu kukufa na miaka 50, wewe mwenyewe ndio utainua madhabahu yako, useme hii ni madhabahu, na hii madhabahu ndio itanena kinyume na hii madhabahu ya hii watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipokaa macho ndugu yangu, usipong'oa macho, unaona hata bibi uko nayo hamwezi kaa. Ako na madhabahu ya kwao na wewe uko na ya kwenu, yote ikikutana pamoja, yaani ile kitu iko hapo hata sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukatae yale madhabahu. Ukioa bibi kama wewe ni kijana, unakataa kwanza madhabahu ya kwenu, unainua madhabahu ya Mungu kwanza. Naye mkikutana mwelezee kuhusu madhabahu, ndio inamaliza watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii kuna watu tulisoma na wao, tulikaa enji moja na wao, lakini ukienda nyumbani wamekuwa washushu. Maana madhabahu imewakalia. Yeye ako na huyo mwanaume, kesho ako na Omondi, kesho kutwa ako na Kamau. Yaani watoto wanaletwa, mmoja ako na masikio inaenda hivi, mwingine ako na mapua mrefu, mwingine ako na vidole fupi. Hakuna mtoto wa baba mmoja. Maana madhabahu kwao, Joshua yake alianza na ile kitu, nawe mama yako akafuata pale, so na yeye anafuata pale. Wewe umeoa bibi unaweka kwa nyumba, unadhani umeenda kazi, Kamau anatokanga anaingia ukienda. Masaa yako ikikuja, ukikaribia kukuja, anaoga, anang'ara, anakungoja. Ukifika hapa anakuita baby, baby wa uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo vitu ndio zimetukalia na vimenyanyaza watu vibaya. Wachungaji, mnapoombea watu, kwanza uliza mtu madhabahu ya kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu tu ndio inamaliza mtu na inakulanga mtu pole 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 pole. Maana mwenye kujenga yale madhabahu kule, yeye anatolea sadaka. Unaona anatoa tu kachai ya kikunywa yule mzee, ule babu yenu aujuangi anamwanga hiyo chai ya nini. Unaona anamwanga kachai chini kabla akunywe. Anawaambia na madhabahu iendelee kuwa na power. Na wewe badala ya usimame ujenge madhabahu ya Bwana na useme power power, unakaa chini tu na kung'oa macho, unaletewa chai na wewe umwangi chini, uombi haufanyi chochote, unateremsha. Unanaswa na ile contract, mwaka ukianza mnaanza na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama watu kwenu ni kulewa ile ulevi ya mbaya, ile chakari chakari kabisa, unafuata mzee atakujanga kwa nyumba tu anakanyanga hivi, huku ni kwangu. Ati na wewe bibi unaona kama ni kitu ya kawaida. Muombe, inua madhabahu ya Bwana. Ni madhabahu ya kuomba, by the way, namumaliza. Na ukiinua madhabahu ya Mungu itakutetea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama haya madhabahu yalitetea Hana, ikamtetea akapata mwana Samueli katika haya madhabahu. Katika madhabahu ya Bwana kuna moto wa Bwana, moto unaolamba na kuteketeza.
Amen.
Sadaka waliotoa kama hujazaliwa itateketezwa katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Nawe lazima ungharimike. Hautakuja hapa mikono tupu kichapa chapa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mikono tupu. Soma katika Biblia, zamani zile, enzi zile, watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka katika madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu aliamka na mtoto wake mmoja.
Bwana akamzungumzia akamwambia, huyo ndiye ninataka leo. Akashangaa, nimesikiaje? Ibrahimu, nataka Isaac. Ai, nitatoa. Nataka Isaac. Biblia inasema akaamuka usiku wa manane, Sara akiwa amelala. Maana Sara akijua ataleta kikwazo. Saa ingine sisi wanawake hatujui siri ya madhabahu ya Bwana. Wakati umesikia mzee wako ametoa ngiri mbili kwa madhabahu, unasema wewe umetoa ya nini? Hujalipia mtoto school fees, hapa hakuna unga, angalia hata sina dress ya sikukuu ya nini? Kitu ya maana ni kuinua madhabahu ya Bwana.
Amen.
Akaamuka usiku wa manane, akachukua mtoto mgongoni. Sara anang'orota. Asubuhi kuamka anadhani kijana tu ametembea na baba. Ibrahimu akaenda katika mlima wa Bwana, na Mungu akamwamini Ibrahimu sana. Ibrahimu akasema hakuna kitu siwezi nikatolea Bwana. Hata angeitishwa huyo Sara angemwekelea kwa mgongo ampeleke. Bwana asifiwe. Saa hii unaitishwa na Mungu ile ng'ombe yako ya kulima, unaambiwa toa hii sadaka ya ng'ombe hii yako, hauwezi. Unasema ongea tena. Hiyo si sauti ya Bwana. Ni sauti ya Bwana, haitakuja iongee sana, itaongea pole pole. Hiyo sauti unasikianga pole pole inakwambia ulete mbuzi katika madhabahu ya Bwana. Huyo ndiye Mungu. Ibrahimu aliambiwa akakosa kuamini, akakuja na mtoto wake. Akafika, mtoto akaanza kumuuliza, baba, ninaona kuni ziko, ninaona kila kitu iko, ninaona kisu iko, lakini sadaka iko wapi? Bwana asifiwe sana. Akamwambia Bwana atajitafutia. Wanaendelea na safari. Mtoto akapatwa na wasiwasi. Saa hii nikikwambia utoe ule mtoto wako huwezi ukakubali, lakini Bwana hataki mtoto, anataka hiyo sadaka yako iko kwa mfuko yako. Bwana asifiwe sana. Anataka hiyo uko nayo uinue madhabahu ya Bwana nayo ili ikaweze kusimamia ndoa yako, watoto wako, familia yenu. Acha kushinda hapa ukilia, mama yangu alingonjekanga kisukari, kwetu kuna kuanga na kisukari. Hakuna kisukari, ni madhabahu ya kisukari iko kwenu. Wewe mwenyewe ndio utajenga madhabahu ya Bwana, kisukari iwaondoke. Bwana asifiwe sana. Wakati alifika akaekelea mtoto juu mahali kuna kuni, akamfunga vizuri na akajitoa, akaungumisha moyo kama mwanaume. Ninaona Ibrahimu anajaribu kusikiza vile Bwana anasema ni Bwana, ni Mungu ama ni shetani. Ai! Leo Mungu jaribu kuongea na dada. Umwambie aende atoe ile dress yake alipima njusi, alete hapa kwa madhabahu. Hai, hata kumbali. Pastor, Reverend, hawezi. Tasema hiyo tu nimepima ndio ameona. Kwani hakuona ile ya 2010? Mungu anataka kitu kizuri, hataki kitu kimezeeka. Angekuwa anataka kitu kimezeeka, angeambia Ibrahimu nipatie Sara. Lakini Mungu anataka vitu mpya mpya, vitu ambazo zinapendeza. Madhabahu ya Bwana inainuliwa na vitu mzuri. Sio tunaenda unatoa ile kiatu mzee kama hii unaleta hapa. Tunainua madhabahu ya nani? Ya nani hiyo? Hiyo ni yako wewe utainua, lakini Mungu hajapokea. Watu wengi tunatangatanga maana sadaka zetu zimekataliwa kama vile ya Kaini ilikataliwa. Bwana asifiwe sana. Wakati alikuwa amesimama katika madhabahu ya Bwana kutoa ule mtoto, akainua kisu. Akaambiwa na Bwana, ile sauti ikakuja ikamwambia Ibrahimu, angalia pale kando, utamuona kondoo ambaye amenona. Wachana na Isaka, ni mtoto mzuri, chukua ule kondoo unitolee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakapojitoa kuinua madhabahu ya Bwana na Kile uko nacho, zingine zitakuja automatically.
Amen.
Hazihitaji kusukumiwa. Wala huhitaji kutafuta kazi kwa kampuni. Unahitaji kuinua madhabahu ya Bwana ili mkubwa wa kampuni ile akakuite. Bwana asifiwe sana. Hauhitaji mambo mingi. Hapa kuna kila kitu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanatangatanga maana sadaka zao zimekataliwa. Na ndio naona mwenzako ametoa sadaka ikakubalika, unaanza kumpiga vita huku ukitembea ukisema ai, Reverend ni kama yani anapendekezanga fulani, anapendekezanga dada fulani. Ampendekezi, sadaka yake ishakubalika mbinguni. Nawe toa yako ile mpya mpya, vitu mzuri zinapendeza, ukubalike. Bwana asifiwe sana. Kaini alikasirika maana sadaka yake haikukubalika. Akasema nami huyu nitamuua. Kuna watu wako kanisani na wako na roho ya Kaini, wanapoona mwenzake anaendelea, anaanza kumchuna na kumdunga na kisu, anamuua kiroho. Unapoona ndoa ya mwenzako inasimama, unaanza kushimbashimba huku chini, unaanza kupita makona kona. Wacha kupita huko, toa sadaka inayokubalika ili Bwana akaisikie na akaikubali akiwa juu mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuabudu kwako ni sadaka moja ambayo Bwana ataikubali. Kutii Bwana na kukaa maisha ya utakatifu, kufuata njia za Bwana na kushika amri za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu akisoma hii Biblia Monday ama Sunday, anasomanga hiyo Sunday ingine. Hapa asomi. Hata kile ninaongea hizo maandiko hajui ziko kitabu gani. Anakuangalia tu kama robot. Hajui kile kinaendelea. Anangojea tu masaa ya ibada iishe aende nyumbani. Maana ameacha kama amepika ugali na kienyeji. Akili inagonga tu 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 tu, ugali na kienyeji zinapoa. Huyu mumbiri harakishe, inapoa, inapoa. Bwana asifiwe sana. Uliyekosa upendo kwa ndoa, inua madhabahu ya Bwana.
Amen.
Upendo utarudi automatically. Hauhitaji kujipendekeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauhitaji kujipendekeza kwa kijana mwanarika ndio akuoe. Unahitaji kuinua madhabahu. Kijana atakaye kuoa atakuja automatically. Ataletwa na Mungu, atatoka mbinguni express. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitoa, inua madhabahu. Shida tulio nayo, wanarika wa siku hizi wanajua kila kitu. Kila kitu. Saa hii umwekea harusi hapa, hata pete anajua inavalishana wapi. Amefanya practice enough. Practice ameifanya. Ako sawa. Ni kama mtu anangoja exam. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amefanya kila kitu, ako na index number, ako ready kufanya hiyo mtihani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana watu wamekosa kuinua madhabahu ya Bwana, imenyamaza. Ndio naona watu hawahukumiki kufanya dhambi siku hizi. Mtu akifanya dhambi anaona kama ni maisha ya kawaida, anakuja kanisani, ni msichana wa praise, unaona tu anaanza kuruka hapa, kindanzi tumindanzi twingine hapa hatueleweki. Si yeye, ni madhabahu inamvuta nyuma. Si yeye. Bwana asifiwe sana. Anacheza hivi ili ndugu yule amuone. Yule walifanya nini? Practice na yeye. Bwana asifiwe. Katika makanisa za kiroho siku hizi nimejua ukitembea kupata wanarika wameokoka ni 10%. Kwa 100, 10%. 1% is true. Ni ukweli. Anajua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Itabidi uinue madhabahu. Vijana mko hapa, msidhani Nairobi kuna bibi. Hata nyumbani hakuna bibi. Bibi atatoka katika hii madhabahu. Wewe unakaa hapa ukiona msichana wa praise unasema haki walai huyu tu akinikubali hii mambo yangu itaendelea. Haitaendelea, huyo si wa kwako.
Umekataa kuinua madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwanza nyenyekea, inua madhabahu ya Bwana. Wakati nilikuwa mwanarika, kuna kitu moja nilichukia, inaitwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Si kutusi, dhambi ya usherati niliichukia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Maana kijana wakati anakuita kwake, we unaenda mnakaa, mnakalia kitanda huko, unakula kuku yake. Naye atakula kuku yako. Bwana asifiwe. Msiwaone hapo eti wameokoka hivi hapa. Nilichukia dhambi. Na kitu nilikuwa najibu wanaume. Kitu nilikuwa najibu mwanaume akikuja kwangu, nilikuwa namwambia I'm not a normal lady like others. Hiyo tu imekutosha. Wewe unaenda ukiendana. Utaoa mwanaume kama wewe? Utaoa mwanaume kama wewe muende wapi? Bwana asifiwe. Tulikuwa tumemalizana na Mungu. Nikasema hii madhabahu ya wasichana kuzalia kwao. Unazaa mtoto wa kwanza, wa pili, ai, mama yako akiona kama ni mchezo, wa tatu, ai, baba yako akiangalia kando, wa nne, ah. Bwana asifiwe sana. Ah, hiyo ni shetani ishindwe nayo. Yaani uko na watoto wanne saa hiyo. Baba yako anangoja kukula mahari. Na unajua baba yako hajui kama ni madhabahu. Madhabahu ilinena kule ikasema huyu mzee hatawahi kula mali ya hawa wasichana. Ndio maana wasichana wanazalia hapa. Haelewi ni nini. Wewe mwenyewe ndio utasimama uvunje hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliambia Mungu mimi sitaki uchokozi wa wanaume. Sitaki. Siku yangu ya kufika ya kuolewa mlete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uniletee mtu hatapendwa na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Unaona kama anaweza pendwa na mtu mwingine? Ni mimi tu tulimalizana na Mungu. Ni mimi, hata yeye akishuhudia anasema walimkataanga wasichana. Unajua? Maana maombi niliomba na sadaka nilitolea Mungu tulimalizana. Bwana asifiwe sana. Tulimalizana kabisa. Nikasema mimi sitaki kuhangaishwa. Hiyo mchezo ya paka na panya hapana. Sitaki. Wanarika lazima tuwe na msimamo katika maisha ya wokovu. Tuache kufuatana na mambo. Hii madhabahu ndio inatufuta nyuma. Sasa kama mama yako alizaa watoto wanne, naona hakikisha umezaa wanne. Sasa si utaolewa na bibi ya nne ama watano ama hakuna kijana fresh anaweza kubali mtu ako na watoto wanne. Labda kichwa yake kona kasoro. Bwana asifiwe. Labda ashapelekwa Mathare. Lakini unaona mtu nomo hawezi kubali, atakataa. Maana nani atafika kwa nyumba umefika leo mkoani mno na unaitwa ndadi. Ndadi, nataka mkate. Ndadi, nataka tamu. Bwana asifiwe sana. Atakubali wapi? Hatakubali. Lazima tuchanuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chanuka wewe mwenyewe kivyako. Inua sadaka. Useme dada zangu na ndugu zangu wale wadogo wangu wamebaki. Wale wamebaki. Hawataenda na njia za mkato. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatakaa hiyo maisha. Kuna watu, wacha niwasimulie kitu nikimaliza. Kuna watu wanakuanga na roho ya Kikamba inaitangwa aje? Bendo. Wakamba mmesikia hiyo? Yaani mtu ako na ile appearance ya kupendwa. Yaani huyo mwanaume mkiangaliana tu unampenda tu bure, bure. Bure. Si yeye. Madhabahu. Babu yake ukifuata alikuwa hivyo. Baba yake hivyo. Baba yake ukifuata alizaa watoto karibu 10 nje. Naye ule mtoto wake anakanyanga pale. Bwana asifiwe sana. Unapokanyanga pale unajua ni madhabahu inaendelea kuwamaliza. Hata akioa bibi hata kaa kwa nyumba, hata tulia, ule bibi hata kaa na amani. Anaweza oa msichana mzuri sana, lakini yale madhabahu inamfuta nyuma. Ongeza bibi wa pili, ongeza bibi wa tatu, ongeza bibi wa nne. Bwana asifiwe sana. Kwani bibi wanakulanga nyasi? Ndio wao wengi hivyo. Bwana asifiwe sana. Lazima tuinuke na ufunguke kiroho, ujue kile kinakumaliza.
Tuache hii kiroho mingi. Tumeingia kwa roho, tumezama, hatujielewi. Kujielewa unajielewa. Najua unajielewa lakini hutaki kujikubali. Bwana asifiwe sana. Mimi kwanza kabla uzame hivyo kwanza nataka kama unataka kuomba kwanza niambie shida zako ni gani. Bwana asifiwe sana. Kile kinakumaliza ni madhabahu, hakuna kitu kingine, ni madhabahu. Inakukamata tu inakufuta. Ukijaribu kusonga inakufutanga ni kama umekanyanga utelezi, unafurutwa nyuma, unarudi nyuma, unarudi nyuma, hauwezi ukasonga. Bwana asifiwe sana. Lazima tukatae miungu sababu zetu. Tuseme tutatumikia Mungu. Sisi na maisha yetu tutatumikia Mungu. Joshua alisema mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu sitaki miungu ya babu zangu, nitatumikia Bwana. Wewe mwenyewe jitolee useme kuanzia leo utamtumikia Bwana. Na utainua madhabahu itakayonena kinyume na madhabahu yale yanayonena kinyume na maisha yako. Useme ya kwamba hii madhabahu haitaninyanyaza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuchoke na hali zingine. Tuchoke, useme nimechoka. Bwana asifiwe sana. Ana alichoka tu na kuitwa tasa na akajisacrifice. Nawe choka na kuitwa hivyo unaitwa. Unajua vile wanakuitanga. Kwa mtaa wamekuzoea, wanakuonyeshanga na ulimi yule. Choka na hiyo hali. Sema watakuonyesha na kidole waseme umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sema wataonyesha watoto wako waseme huyu mtoto amefanikiwa ni wa fulani. Maana Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitanishwa na jina langu watanyenyekea na kutii na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nikiwa juu mbinguni nitawabariki mjini na mashambani.
Amen.
Kwa nini mjini unabarikiwa na mashambani ubarikiwe? Ni laana na ile miungu inakukalia kule. Inasema ukienda Nairobi utarudi ukiwa kwa sanduku. Bwana asifiwe sana. Lazima wapendwa tukatae hizo hali. Najua vizuri hapa kuna mtu amekaliwa na hali. Tusijifanye watakatifu. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati tunapokuja mbele ya watumishi wa Mungu tunakuanga watakatifu, oli, oli. Yaani watakatifu, yaani tuko karibu kupita malaika. Lakini hatuko watakatifu. Kuna mahali tumesukumiwa kwa ukuta. Tunahitaji neema ikatubebe ili tukaweze kuinua madhabahu ya Bwana, ili tukaweze kuona ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe sana. Nataka kumpatia Reverend akamalizie na akawaombee jioni ya leo. Mkawe na moyo wa kujenga madhabahu. Unapoenda leo, ndugu yangu, unapoenda leo, enda ujiandae kurudi katika hii madhabahu. Ukuje na sadaka yako mzuri, ujenge madhabahu hapa. Uinue hii madhabahu ili hii madhabahu ikakutetee. Shida ni kutangatanga, uko kwa hii madhabahu, uko kwa ile ingine. Juzi uko Mombasa, kesho kutwa umefika Bungoma kwa madhabahu ingine. Bwana asifiwe sana. Lazima tukubaliane na madhabahu moja iweze kututetea wapendwa. Kama uko katika hii madhabahu, kaa katika madhabahu haya. Maana kile unahitaji kiko katika haya madhabahu. Tolea Mungu hiyo sadaka uko nayo katika haya madhabahu. Wacha kutoa sadaka zingine na huko. Bwana asifiwe sana. Ati unapigwa simu na huko na nabii mwingine ametoka Busia. Anakuambia anaona shida zako. Aoni, huyu ako hapa ndiye anaona. Aoni huyo. Anataka tu kukukula ukiisha akutupe. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye anaona kushinda huyo. Na kama uko katika mikono yake, simamisha sadaka hapa. Bwana asifiwe sana. Kabla mwaka uishe, kabla mwaka huu uishe, simamisha sadaka katika madhabahu haya. Huyu mtumishi wa Mungu atakuombea, na hiyo sadaka itarenew madhabahu ya Mungu ndani yako. Hiyo madhabahu itaanza kuzungumza mema juu yako. Hiyo madhabahu itanena makuu. Maisha yako itabadilika. Hautabaki kuwa yule tena. Hautakuwa yule mtu alijulikana tena. Bwana asifiwe sana. Maana sadaka huwa inanena kitu tofauti. Mungu awabariki sana.
Mpigeni makofi ya baraka.
Haleluya. Amen. Wangapi wamebarikiwa kufika mahali tumefika? Na useme amen. Sipigie Bwana Yesu anataka makofi ya baraka. Amen. Neno imezungumzwa, neno imenenwa. Haleluya. Paulo alikuwa anamalizia na kusema aliye na sikio na akalisikie vile Roho anavyoiambia makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. So unajua kila mtu ako na sikio, amekuwa anaenda kusikia, ako na mawazo mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio alipokea ile neno apate kulitekeleza katika jina la Yesu Kristo. Nao utaenda kuona msaada katika maisha yako, utaenda kuona msaada katika nyumba lako na hata katika huduma iliyo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Bwana Yesu ataenda kutimiza baraka zake katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni Mungu mwenye ahadi na hakuna aliye kama yeye. Akisema ni ndio ni ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kuondoa kikwazo na hakuna kuondoa pingamizi katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akuongezee neema, aachilie uwezo ndani ya maisha yako ili ukapate kuinua madhabahu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukapate kutengeneza uhusiano wako na yeye ili akapate kutembea na wewe na hakika utaenda kufanikiwa in the mighty name of Jesus Christ. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Wakati Joshua alipomaliza zile vita, Bwana Yesu apewe sifa, akaenda akamtengenezea Jehova madhabahu kama vile Musa mtumishi wa Jehova alikuwa amemwamuru Joshua. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati Joshua alipotengeneza ile madhabahu, maandiko yakasema akatoa dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Jehova akakubali zile sadaka. Na wakati Jehova alipokubali zile sadaka, akaaminia Waisraeli kurithi ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipokuwa na mashaka na matatizo na pasipokuwa na hofu na hata uoga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo acha Mungu akusaidie siku ya leo ili unapojiunga na madhabahu yake, wacha akupee uwezo wa kumiliki baraka zako katika maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na tena. Usije mahala pale ukahangaika tena, usije ukateseka tena, usije ukasononeka tena, usije ukaonewa tena, na usije ukashindwa na vita tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. That's the only word mimi nimepata pale. Hata ukiona unashindwa vita, jua madhabahu yako iko chini. Inua madhabahu yako ili ushinde vita. Haleluya. Kama kuna vita zinakushinda, enda inua madhabahu yako na utashinda zile vita katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Kwa hiyo katika hiyo hali, maana we have our reverend Kioko katikati yetu. Nitamwalika hapa atusalimie na tuombee kwa ajili ya neno, na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana Reverend, na Mungu akubariki sana. Pigeni makofi ya baraka. Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki.
Amen. Fanya mkono wako namna hii. Mwambie mwenzako hiyo ndiyo neno.
Hiyo ndio neno.
Madhabahu yako isimame.
Madhabahu yako isimame.
Na itakutetea.
Na itakutetea.
Na itakusimamisha. Basi nimeambiwa niombe. Ninaitwa Reverend Paul Ngei Kioko. Nilikuwa hapa miaka 3 imepita na tulikuwa nashirikiana na mchungaji. Na aliponialika alisisitiza sana. Na nilipotoka kazini nikasema lazima nifike siku hii ili tukaandamane pamoja. Haleluya.
Amen.
Basi ninashukuru Mungu kwa neno lake, hata na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu kwa level yake kuna madhabahu anapigana naye.
Yes.
Hata mtu ukiwa mchungaji kuna madhabahu anapigana naye.
Yes.
Kule kwa Njenga kuna kitu Mungu amekuwa akinena nami na pia nimepata kitu utapeleka kwa Njenga.
Yes.
Sijui wewe utapeleka nini kwa mahali unaenda.
Ndio.
Lakini tunaamini madhabahu ya Bwana iko na nguvu.
Yes.
Unapoyarekebisha waganga na wachawi watakuinamia.
Ndio. Yes.
Majina waliokuwekea Mungu ataondoa.
Ndio.
Kwa sababu ana uwezo na mamlaka.
Yes.
Ningekuwa wewe leo ningemwambia Bwana, Bwana Yesu unipe nguvu ya kuondoa madhabahu kwa gharama yoyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nilipe madhabahu iniondokee.
Ndio.
Hata watoto watazaliwa nyuma yangu wabarikiwe kwa madhabahu ambayo nimeyajenga leo.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo unaweza inua mikono yako sasa tunapoenda kumwomba Bwana, naye Mungu atatenda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Orikalabazeteri bakazoea.
Ndio.
Mungu wa milele na Bwana wa Bwana yetu Yesu Kristo.
Yes.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa neno lako.
Ndio.
Uliona mateso yetu Bwana kama wanadamu, ukaona kile kinatukula na kutuhangaisha.
Yes. Ndio.
Baba, asante kwa kutupa maarifa.
Yes.
Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
Ndio. Yes.
Baba, tumekuja kwa madhabahu haya na umenena nasi Jehova ya kwamba tunaangamizwa na madhabahu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na Baba wa uzima, jioni ya leo tunaomba kwa uwezo wowote utupe kujenga madhabahu ambaye itavunja madhabahu ya kale, ambaye itanyamazisha madhabahu ya jamii, ambaye Nyamazisha madhabahu ya waganga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ninaomba jioni ya leo, kila madhabahu iliyokuwa inanena chochote ilinena kinyume na ndoa zetu, lolote ilinena kinyume na madhabahu, madhabahu yoyote iliinuliwa kuzima nyota, tunatangaza ibomolewe kwa uwezo wa Roho. Nakamata hiyo roho, roho ya wachawi, roho ya waganga, roho ya wachawi, roho ya washirikina, Illuminati, wanaohitaji damu, tunatangaza, tunavunja hiyo madhabahu. Na sasa hivi madhabahu ya Bwana inainuliwa, madhabahu ya Bwana inaenda kutawala, magonjwa inaondoka, talaka inaondolewa, kulaumiwa kunaondoka, umasikini inaondolewa. Roho wa Bwana, chukua nafasi sasa. Kuna madhabahu yanavunjika sasa. Madhabahu ilikamata ndoa. Wewe ni mwathiriwa wa madhabahu, umehangaika Nairobi, hata kazi umekosa, ndoa yako imevunjika, umehangaika. Neema hiyo ishuke na Roho wa Bwana sasa. Kuna kitu anatenda, anatia nguvu roho yako. Roho wa Bwana anashuka kutoka kwa madhabahu mpaka kule nyuma. Nakamata, nakamata roho ya wachawi, tetea, teketea, kamata majini, kamata uchawi, bomoa, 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 bomoa. Hiyo madhabahu inakamatwa, kamata hiyo, kamata, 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 roho choma, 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 tunaachilia moto. Tunaachilia moto hapo. Chochote walikamata, hiyo pesa walikamata, hiyo mali walikamata, hiyo nyumba walikamata, hiyo ndoa walikamata, hiyo mimba walikamata. Kama Baba Yesu, chukua shukrani. Kuna watu wanafunguliwa. Fungua, fungua, fungua. Nasema moto wa Bwana uondoe kila nira, kila talaka, kila mbinu, kuruka, kuruka, ufalme wako chema
Katika jina la Yesu Kristo.
Iwe walitoa madhabihu zao, Bwana wa neema kutuzuilia. Tunainua madhabahu ya Bwana, inazima madhabahu yao, inazima uwezo wao. Ndio, inua mikono yako, kuna kitu Mungu anatenda. Tunaenda another level, we are going to another level. Shetani atacheza na wewe, shetani atacheza na wewe, shetani atacheza na ndoa yako. Baba, kuna moto inawatawanya, inatawanya, inatawanya, inatawanya nguvu za giza. My God.
Katika jina la Yesu.
Mfalme, usituache tuhangaike, usiwache tuteseke. Kubali tuone neema hii, kubali madhabahu tutetee, kubali madhabahu tuinue, kubali madhabahu tutetee. Bwana tuondolee, Bwana tuondolee vita, waliosimama kupigana nasi, waliosimama kutupinga, wengine walituombea maombi mabaya, wengine walituwekea vifo, wengine walitutegea magonjwa. Tunatangaza sasa ikaweze kuondoka Roho wa Bwana, jenga madhabahu mapya kuanzia leo, kupitia neno la mtumishi wako.
Katika jina la Yesu. Ndio mighty.
Neno lisikurudie bure. Timiza kile ulikusudia kwa ndoa zetu, kwa maisha yetu, kwa kazi zetu, hata kwa huduma. Timiza Yesu, timiza Yesu. Kuna wahuduma wamehangaika, roho ya kuzimu imewakamata, ninatangaza waachiliwe. Kuna wahuduma watahudumu, manabii wafunguliwe, manabii wafunguliwe, manabii wafunguliwe, wahubiri wafunguliwe, waombezi wafunguliwe, wachungaji, roho ya kisirani, bomoa, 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 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Choma, kamata nguvu zao, ninawateketeza.
Kwa jina la Yesu.
Mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanabadilishwa.
Kwa jina la Yesu.
Anga ya watu Kuna watu maombi ilizuiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yako ilizuiliwa. Jina la Yesu. Yesu atende. Jina la Yesu. Yesu atende. Kuna watu wanabebwa na nguvu za Mungu. Baada ya hiyo uwezo wa Roho, mamlaka ya Bwana Yesu, damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote.
Yes.
Ifungue watu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus.
Holy Spirit.
Holy Spirit of the Lord Jesus. Jesus.
Leo Bwana amenena na wewe.
Jesus.
Kuna kitu ndani ya moyo wako umeamua ya kwamba nainua madhabahu.
Ndio. Yes.
Nimechoka kuhangaika.
Ndio.
Nimechoka kuajiriwa.
Yes.
Nimechoka matusi ya wanadamu.
Ndio.
Nimechoka madharau ya wanadamu.
Yes.
Ninataka huyo Mungu aniinue.
Ndio.
Apanguze machozi yangu.
Yes.
Aondoe jina la kale.
Ndio.
Unaweza kuinua mkono wako sasa tu.
Yes.
Ninapokuombea na Bwana kwa ruhusa ya mchungaji wa kanisa hili.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Kama ataniruhusu niombe na wewe sasa.
Yes.
Kuwa ni vizuri. Basi inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na kuliamini.
Na kuliamini.
Ninataka kulitia kwa matendo na kulifanya neno ulilolinena ili lilete mabadiliko na lilete ujuzi wa kiroho wa kupigana na maadui zangu.
Nataka kulitia kwa matendo. Na kulifanya neno lililonena. Ili nilete mabadiliko. Na nilete ujuzi wa kiroho wa kupigana na maadui zangu.
Yesu nitakase na laana yoyote iliyoniandama kwa njia ya dhabihu ivunjike, iniachilie mimi, Iachilie watoto wangu, Iachilie wazazi wangu, Iachilie kazi yangu, Iachilie nyumba yangu, Kuanzia leo ninaweka maagano ya ushindi na ya baraka.
Yesu nitakase na laana yote kwa njia ya dhabihu ivunjike, Iniachilie mimi. Iachilie watoto wangu. Iachilie wazazi wangu. Iachilie kazi yangu. Iachilie nyumba yangu. Kuanzia leo ninaweka maagano ya ushindi Na ya baraka.
Basi inua mkono wako sasa, tuniachilie neema.
Asante Bwana.
Hivyo ulivyo, ninaachilia neema ya revival.
Yes.
Kanisa hili linaenda kupanuka kwa njia kubwa.
Ndio mighty.
Kwa neno la nabii Biblia inasema Israeli akakombolewa na akahifadhiwa.
Yes. Ndio.
Kwa neno la nabii tunatangaza uhuru wa kanisa hili.
Yes.
Watoto walio chini ya upako huu mchana wa leo neema iwatembelee.
Ndio. Yes.
Na Baba, ninataka kutangaza kama vile umenipa ruhusa jioni ya leo kupitia mtumishi wako.
Ndio. Yes.
Ninataka kutangaza kwa anga ya wapendwa hawa, roho ya kushindwa haitatawala tena.
Ndio. Yes.
Roho ya kuhangaika haitatawala tena.
Ndio.
Roho ya utasa haitatawala tena.
Ndio.
Roho ya mwana uzima ya kuhangaika haitatawala tena.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza hizo roho zife kuanzia sasa, kwa sababu ya madhabahu ya Bwana inayotenda.
Ndio. Ndio.
Nami naachilia baraka kwenye anga, waliokamatwa mateka hizo kamba za mateka zikaondoke, waliokamatiwa maisha yao, maisha yao yanakombolewa, waliokamatiwa nyota zao, nyota inarejea, nyota ya upili, nyota ya unabii, nyota ya maombi, nyota ya kutafsiri, nyota ya kutenda mapenzi ya Bwana ikatende mema.
Ndio. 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 Ndio.
Na sasa Roho wa Bwana ingia ndani ya mtu, umwezeshe kushinda, umwezeshe kutawala. Chukua utawala, chukua utawala, utawala kwa anga, utatawala majini, utatawala nguvu za giza, utatawala wachawi waliokuzunguka. Leo wanaondolewa, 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 wanaondolewa katika
Jina la Yesu Kristo.
Ukamukusae.
Ndio mighty.
Unastahili Bwana.
Unastahili Bwana majeshi.
Bwana umeinuliwa
Katika kiti chako cha enzi.
katika kiti chako